Kuanzia tarehe 26 tutakuwa tuna michuano ya Mheshimiwa IDDI AZANI Cup. Kama mnavyojua, Mheshimiwa IDDI Azani ni mtu wa michezo katika wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa hiyo ameona umuhimu wa kuanzisha tournament ambayo itashirikisha timu 20 kutoka sehemu mbalimbali. Lengo kuu ni kukuza michezo. Kwa hiyo press ya leo si tunataka kuzungumza mengi kwa sababu na mwenyewe yupo hapa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Habarini za asubuhi. Kama ambavyo imeanza kutambulishwa na mratibu ama msemaji wa mashindano haya, ni kwamba tunaanzisha mashindano haya ambayo yamepewa jina la IDDI AZANI Cup. Mashindano haya tunayaanzisha, nafikiri yataanza tarehe 26, lakini ni mwendelezo wa miaka iliyopita kwa sababu ni mashindano ambayo yalikuwa yanafanyika huko nyuma. Tulisimama tu hapa katikati kwa sababu ya maradhi wakati ule, kwa hiyo tumeona tuyaendeleze. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanaendelea. Kuna utofauti tu wa miaka ya nyuma na hivi sasa, na tofauti kubwa ambayo ipo ni swala la zawadi. Tumejaribu kuboresha zawadi, na kama alivyosema, lengo la mashindano kwanza ni kuviendeleza vipaji ambavyo vipo kwa vijana wetu, lakini la pili itakuwa ni burudani kwa wananchi wetu. Jioni ile badala ya kwenda kujihusisha na mambo mengine ya ovyo ovyo, watapata burudani ya mpira. Lakini kubwa zaidi pia ni kutoa elimu kwa washiriki wa mashindano haya, wapenzi watakaohudhuria na kwa wananchi kwa jumla. Tutakuwa tunatoa elimu juu ya usalama barabarani. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ya mashindano haya ni usalama barabarani ni jukumu letu sote. Tumefanya hivyo makusudi kwa sababu vijana wengi wanapoteza maisha ama wanapata ulemavu kutokana na ajali za barabarani. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la ajali za barabarani. Kwa hiyo tutatumia mashindano haya kuendelea kutoa elimu, kuhamasisha matumizi ya barabara, lakini matumizi sahihi ya vyombo vya moto. Lengo ni kuondoa ajali kabisa ili kuokoa wananchi wetu. Kwa hiyo mashindano haya kama nilivyosema yataanza tarehe 26, yataanza kwa mtindo wa ligi kwa timu 20 na baadaye yatakwenda robo finali kwa njia ya mtoano na hatimaye kumpata bingwa. Na zawadi tumeweka, mshindi wa kwanza atapata pikipiki kwa maana ya bodaboda. Tumeweka hivyo kwa sababu kuu mbili. Kwanza, tunajua bodaboda itawasaidia klabu kupata mapato kwa sababu bodaboda zinatumika kufanyia biashara. Lakini la pili, bodaboda hiyo hiyo itakuwa sasa ndio msingi wa elimu tunayoitoa juu ya usalama barabarani, kwamba hawa watakaopata hii pikipiki na mafunzo na maelekezo tuliyotoa juu ya usalama barabarani, ni matumaini yetu kwamba watatumia vizuri chombo hicho kiweze kuwapatia faida, lakini pia kiwaweke vizuri kwa maana ya usalama wao pia. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo makuu ya mashindano yetu. Mashindano haya hayana mfumo wa kisiasa, yani hayana siasa. Ni mashindano ambayo yatachezwa kama mipira inavyochezwa, na mara nyingi kwenye mipira huwaga hatuna siasa. Dakika 90 zimeisha, aliyeshinda akashinda, aliyeshindwa ameshindwa. Kwa hiyo hayana mfumo ama mwelekeo wote wa kisiasa. Ni mashindano ambayo yataibua vipaji, yataendeleza vipaji, lakini yatatoa elimu, lakini pia yatatoa burudani. Kwa lengo la mashindano ni hilo. Niwaombe tu wananchi wote wakazi wa Dar es Salaam wasapoti timu zao ambazo zinashiriki kwenye mashindano haya, lakini wajitokeze pia kwa wingi kuja kushuhudia mashindano haya, kwa sababu ni mashindano ambayo yataendeshwa vizuri na yataendelea kila mwaka na zawadi zitaendelea kuboreshwa kadri tunavyokwenda. Lengo ni kuwaibua hawa wa chini ili waende juu, lakini hawatakatazwa, na kwa sababu viongozi wapo wenyewe kwenye kanuni na ndio wanazitengeneza, wataruhusu baadhi ya wachezaji wa madaraja ya juu pia washiriki, kama ilivyo kwa timu za Premier League ambazo zinacheza ligi kuu ya Tanzania, zinavyoruhusiwa kuleta wachezaji kutoka mataifa mengine kuja kucheza ligi yetu. Kwa na hawa nao watakuwa na nafasi ya kuchukua wachezaji kwa idadi ambao watakubaliana kutoka kwenye timu za juu kuja yote ni katika kuleta hamasa, lakini kuwasaidia vijana wetu nao waweze kuinuka. Lakini ile jingine la nini tutafanya kwa wachezaji ambao tutawapata, tutakuwa na walimu ambao tutajaribu kuangalia wachezaji, Tutatengeneza jopo la walimu litaangalia wachezaji wazuri kwenye hizi timu ili baada ya mashindano tutangaze timu yetu ya mashindano, yani kwa maana wale wachezaji ambao tutaona ni wazuri. Wale wachezaji tutaendelea kuwalea, kuwa nao karibu. Lengo ni kuwatafutia nafasi kwenye timu za madaraja ya juu hapo baadaye. Na mara hii tumechelewa kuanza, lakini mwaka unaokuja tutaanza mara tu baada ya ligi kuu kuisha, tutaanzisha mashindano. Lengo ni kuwapa nafasi walimu wa ligi kuu ambao wakati huo watakuwa wameshamaliza ligi na wanatafuta wachezaji, waje waangalie wachezaji kwenye mashindano haya na wanaweza wakapata wachezaji wazuri kutoka kwenye mashindano haya kwenda kucheza kwenye timu zao. Kwa ndio lengo kubwa la mashindano. Kwa hiyo tutaendelea kuwalea wachezaji ili tuhakikishe kwamba na wenyewe wanapata nafasi za juu.
Awali mlivyonisikia nilizungumza kwamba this tournament has nothing to deal with politics. Mheshimiwa IDDI AZANI pamoja na kwamba alikuwa mbunge, lakini msisahau pia ni mwanamichezo. Kwa hiyo sisi tunatumia, kwa sababu hii ni taasisi ambayo itakuwa ni endelevu, kila mwaka tutakuwa kuna tournament hizi.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.